Twende katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Nataka kushiriki nasi neno jioni ya leo kwa kifupi. Pressing on to the end. Tutaendelea mpaka mwisho. Tutaomba mpaka tuone matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. I am so determined ya kwamba mambo ninayoombea katika maisha yangu, katika huduma hii, I'm pressing on until I see results. Look at your neighbor and tell your neighbor, pray for results. Siangalia mtu mwambie pray for results. Usiombe tu maombi, omba mpaka uone matokeo. Omba maombi ambayo yataleta matukio fulani. Napenda vile Kiswahili inaita result, yani ni matukio. Yani kuna vitu vitatokelezea. Haleluya. Omba mpaka vitu vitokee. Omba mpaka kuwe na news. Praise the name of the living God. Hey, haleluya. Omba mpaka kupatikane taarifa fulani ya kuripotiwa ya kwamba kulikuwa na mtu aliyefanya hivi na hivi, lakini wewe unajua ni matukio ya maombi. And I am trusting God ya kwamba katika taifa letu, katika mji wetu na katika kanisa hili kutakuwa na matukio yatokanayo na maombi ya wateule. Sema amen. Second Kings chapter number 2. Chapter 2 of Second Kings. Nataka nisome mistari kadhaa pale. When the Lord was about to take up Elijah into heaven by a whirlwind, that Elijah went to the Elisha from Gilgal. Then Elijah saying to Elisha, stay here please, for the Lord has sent me on to Bethel. But Elisha saying, as the Lord liveth, and as your soul lives, I will not leave you. So they went down to Bethel. Now the sons of the prophets who were at Bethel came out to Elisha and saying to him, do you know that the Lord will take away your master from over you today? And he said, yes, I know. Be silent. Then Elijah said to him, Elisha, stay here please, for the Lord has sent me on to Jericho. But he said, as the Lord lives and as your soul lives, I will not leave you. So they came to Jericho. Now the sons of the prophets who were at Jericho came to Elisha and said to him, do you know that the Lord will take away your master from over you today? So he answered, yes, I know. Keep silent. Then Elijah said to him, stay here please, for the Lord has sent me on to Jordan. But he said, as the Lord lives and as your soul lives, I will not leave you. So the two of them went on. And 50 men of the sons of the prophets went and stood facing them at a distance, while the two of them stood by Jordan. And now Elijah took his mantle, rolled it up, and struck the water, and it was divided this way and that, so that the two of them crossed over on dry ground. And so it was when they had crossed over that Elijah said to Elisha, ask what may I do for you before I am taken away from you. Elisha said, please let a double portion of your spirit be upon me. So he said, you have asked a hard thing. Nevertheless, if you see me when I'm taken from you, it shall be so for you. But if not, it shall not be so. Then it happened as they continued on and talked, that suddenly a chariot of fire appeared with horses of fire and separated the two of them. And Elijah went up in a whirlwind into heaven. And Elisha saw it and he cried, my father, my father, the chariots of Israel and its horsemen. So he saw him no more. And he took hold of his own clothes, tore them into two pieces. And he also took up the mantle of Elijah that had fallen from him, and went back and stood by the bank of Jordan. Then he took the mantle of Elijah that had fallen from him, struck the water and said, where is the Lord God of Elijah? And when he had also struck the water, it was divided this way and that way, and Elisha crossed over. Verse 15.
Now when the sons of the prophets who were from Jericho saw it, they said, the spirit of Elijah rest on Elisha. And they came to meet him and bowed to the ground before him. Praise the name of the living God. The sons of the prophets, they saw and said, the spirit of Elijah is resting upon Elisha. Father, we thank you for this word today. May you speak to us and take us to new levels in the realms of the Spirit. Father, we honor you as we persist in prayer. We know that you are God who answers prayer, and you shall surely answer us. In Jesus' name we pray. Bwana Yesu asifiwe sana. I pray for you tonight that somebody will witness the results of your prayers. I say I'm praying for you tonight that somebody somewhere will be a witness that your prayers have been answered. That somebody somewhere who knows what you are going through today, one day will be a witness that God has surely answered your prayer. Mtu ambaye amekuona ukilia leo, I pray for you that one day he shall be a witness that God has surely heard you and answered your prayers. Praise the name of the living God. The school of the prophets, they bore witness that surely the spirit of Elijah is resting upon Elisha. May it be so for you in Jesus' name. May your prayers be answered and let them be news in Jesus' name. Wale watu waliosikia ukiomba, wale watu waliokuona ukilia, wale watu waliokuona ukienda kwa nyumba ya Bwana, may they one day say surely tulisikia akiomba. Haya ni matukio ya maombi, haya ni matukio ya maombi. Wapendwa, hatutakesha bure. Kuna watu wataandika taarifa zetu. Hatutakuliwa hapa na baridi ya bure. Kuna watu wataandika taarifa zetu. Ninapotoka kwa nyumba yangu asubuhi mapema, huwa naja nikisema one day wanaofikiria ni kazi sina ya kufanya, they shall testify. Wanaofikiria ni kitanda kizuri sina, they shall write news about what I am doing today. I pray for you, may your prayers make headlines someday. May your prayers make news someday. May your prayers be written about someday in the name of Jesus. Somebody shout hallelujah. Elisha kutoka mwanzo ana news za kuandikwa, kwa sababu hata wito wake sio wito ambao unasema ni wito ulio sawa. Mungu amemwambia Elijah ya kwamba kwa sababu utaondoka, utapaka Elisha mafuta haweze kuchukua nafasi yako. Lakini Elijah badala ya kupaka Elisha mafuta, Biblia inasema alikuwa tu anapita, akarusha vazi lake. Elisha akajua something is happening. Huenda haujanipaka mafuta, but I have connected with you. Nasema usiku wa leo, najua kuna mtu yuko hapa, unaposikia watu wakisema nilisikia sauti ya Mungu, oh, Mungu alinizungumzia, unashindwa na huyu Mungu, kwani kwangu hatawahi kuzungumza. Listen to me, hauhitaji kusikia ngurumo za radi ujue ya kwamba ni Mungu anazungumza. Hauhitaji kuota ndoto ambayo inakaa kama ni reality ndio ujue Mungu anakuzungumzia. Unaweza soma kifungu kimoja kwa Biblia na usikie sauti ya Jehova. Nasema huenda hautasikia audible, maana kuna watu wanakuwa intimidated. Unapitia mahali watu wanasema mimi niliona Yesu kwa nyumba yangu, mimi niliona malaika kwa nyumba yangu, mimi nilizungumziwa. Sio lazima. Shika neno la Bwana, soma kifungu kimoja, by the stripes of Jesus I was healed, na usema that is the voice of God. Kama nimeona malaika ama sijaona malaika, niko na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Ninaposoma Biblia, niko na uwezo wa kusikia sauti ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Elisha Hajawekewa mikono. Elisha hajamwagiwa mafuta, ameishi ndani yake. Huyu mtu anaitwa Elijah, kuna kitu ako nacho kinachonihusu. Biblia inasema alianza kufuata Elijah. Elijah anamwambia usinifuate, rudi nyumbani. Elisha anamwambia sirudi, ninajua kuna kitu nahitaji kwako, kuna kitu nakimbizana nacho hapa. Huenda wito wangu sio wa kawaida, huenda si kutokewa na malaika. Praise the name of the living God. Hallelujah. Angalia mtu mwambie, don't be intimidated. Praise the name of the living God. Huenda sikuona malaika kwa nyumba yangu, lakini niliitwa. In fact sijai muona. Hallelujah. Ati kwa nyumba yangu amekanyanga hivi aniambie hallelujah, that says the Lord. Mimi sijai muona. But my calling is sure. Angalia mtu mwambie, don't be intimidated. Praise the name of the living God. Maana kuna watu unaposikia mtu anakuelezea ndoto ni kana kwamba walikuwa wameketi hapo na Yesu. You don't need those things. If they are not your portion, leave them. You have other ways of hearing the voice of God. Am I talking to people in the house of God? Maana kuna watu wanashindangwa na Mungu, mimi atawahi nitokea saa ngapi? Mungu mimi atawahi nizungumzia saa ngapi? Chukua hii Biblia, utasikia sauti ya Bwana. Soma hii neno, utasikia sauti ya Bwana. Praise the name of the living God. Elisha hajawekewa mikono na mtu. Elisha hajamwagiwa mafuta na mtu, lakini amesense the presence of God. What you need is a spiritual sensitivity. Ninasema kile unahitaji is a spiritual sensitivity. Mtoto anaweza zungumza na wewe na ujue huyo ni Mungu amesema. Jirani anaweza pita hapo azungumze na wewe na ujue that is God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza sikiza sermon kama hii na ujue that is God. Kuna watu hata nikihubiri hapa namna gani hawatasema walisikia Mungu, maana wao kusikia kwao Mungu ni saa ile wameota ndoto wakaamka wakisweti. Hey pastor, juzi niliona Mungu. We, niliona nimechukuliwa hivi, nikapandishwa kwa hewa, nikaenda kilomita kama 1000, nikazungushwa hivi. Pastor, Mungu alikuwa kwa nyumba yangu. Kuna watu nikihubiri hapa wasikii Mungu mpaka waone malaika kwa nyumba yao ndio watakuja na ushuhuda. Angalia mtu mwambie Mungu anakuzungumzia saa hii, saa hii, saa hii. God is talking to you. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Si usukume mtu mwambie Mungu anakuzungumzia. Mungu anakuzungumzia. Mtu anakuuliza wewe uliitwa namna gani? Hapana, Mungu alinizungumzia. Iwe ni pastor aliniambia unaweza kuhubiri, nilishika hiyo ni sauti ya Jehova. Nikasema yes sir, I am called by God. Maana tunapotumikia Mungu saa ingine tunaweza kushushwa, tunaweza kuwa intimidated. Oh, wewe haukai kama uliitwa. Paulo siku moja mitume wameanza kumintimidate, wakasema mitume wa kweli ni wale waliona Yesu uso kwa uso. Paulo akasema sijakataa, walimuona Yesu uso kwa uso, but I am no lesser than them. Twende katika mapito tuliyopitia kwa sababu ya huyo Yesu. Kama ni kupigwa viboko, hata mimi nilipigwa. Kama ni kukua kwa merikebu ikaharibika, hata mimi nilikuwa hapo. I am no lesser apostle than them. Listen to me, as long as you are serving God, you are not lesser servant than anyone else. Huduma yako sio kidogo kuliko za wengine. Angalia mtu mwambie usidharau huduma yangu. Praise the name of the living God. Huduma yako sio kidogo ati njue haujaona malaika, haujaona Gabrieli, malaika ashuke hapo akumwambie, oh, mimi ndio ninaitwa Gabriel. You don't need those things. Paulo anasema ya kwamba I am no lesser apostle than those others. I want to speak to us tonight ya kwamba Elisha hakuwekelewa mkono. He sensed the move of God. Akasema I need to follow this man. I pray that your spirit will be sensitive to what God is speaking to you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtu anaweza sema tu neno na usikie huyo ni Mungu amesema. Be sensitive in the spirit. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unaenda kuingia kwa matatu na makanga akuambie toka hapa hata hatukubebi, na ni Mungu anatumia makanga, maana hiyo matatu inaenda kupata accident. Be sensitive to the voice of God. I say be sensitive to the voice of God. I say be sensitive to the voice of God. Wakati Mungu anazungumza, kuwa macho. Elisha akaanza kufuata Elijah, na Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mashule ya manabii. Amen. Since the days of Samuel, kulikuwa na schools of prophets ambazo inaaminika zilianzwa na Prophet Samuel, za kuwa ana train watu in prophetic ministry. Angewaweka mahali, anawafunza jinsi ya kusikia Mungu. Angewaweka mahali, anawafunza jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Anawaweka mahali, anawaambia ukisikia hivi ni Mungu anazungumza, ukisikia hivi ujue sio Mungu anazungumza. And he opened schools of prophets and they continued mpaka siku ya Elijah. Amen. Elijah, sababu umati uliokuwa shule ulikuwa wa kungoja Elijah mpaka wakati atakuja aanze kuwafundisha. Elisha akasema, I'm going to a new level. Kumbuka hawa wengine wote walichaguliwa na nabii mwenyewe akawaingiza kwa shule, lakini Elisha hata anapotaka kufuata Elijah, Elijah anamzuia. Lakini Elisha ameamua ya kwamba nimesikia Mungu, I feel you are carrying something that belongs unto me. Hata hiyo shule siendi kukaa, mimi nitakaa na wewe. Mimi naomba tuwe na watu ambao hawatakaa tu kanisani, wataamua kukaa na Yesu, wataamua kupambana na Yesu, wataamua kuambia Yesu, sikuachi hata iwe ni usiku wa manane, sikuachi hata iwe ni asubuhi, sikuachi. Wengine wakienda kukaa shule, Elisha aliambia Elijah, mimi sikuachi, hizo nzige unakula ndizo tutakula, hiyo asali unakula ndio tutakula. Ninaomba Mungu akusaidie ya kwamba unapoomba amua kukamata Yesu mpaka mwisho. Hey, haleluya! Usingoje kutembelewa na Yesu, mtafute yeye. Sema amina. Usingoje mpaka ile siku atakuja, mwambie mimi Yesu, mahali ulipo hapo ndio nitakuwa, mahali unataka niwe hapo ndio nitaenda. Elisha hakujiunga na umati. And I am praying for somebody today, get out of the multitudes. You can choose to be indifferent. I say you can choose to be indifferent. Naweza kuamua kuwa tofauti na watu wengine. Elisha alijua kuna mashule ya manabii, akasema mimi sijiungi na wao, nataka kuconnect na Elijah mwenyewe. You can choose to separate yourself. Praise the name of the living God. Unapojua ni nini unatafuta, unapojua ni nini unakimbizana nayo, you refuse to be distracted. You refuse to be distracted by anything. You put your focus on him. Hallelujah. Biblia inasema Yesu alipojua siku zake zimefika za kusulubishwa, he set his face towards Jerusalem. Maana alikuwa anajua kusulubishwa kwake lazima aende Jerusalem. Hata akiambiwa na mama yake ngoja, anasema hapana, lazima nitafika Jerusalem. Mimi nakuombea usiku wa leo, Mungu akupatie stamina ya kiroho, Mungu akupatie uwezo wa kiroho ya kwamba hata ukiulizwa kwani haujui Elijah anaenda, unawaambia ninajua, lakini nyamazeni, ninajua kuna kitu nakimbizana nacho. Haleluya. Kuna kitu nakimbizana nacho. Wanaenda wanakuta shule ya manabii. Elijah anaambia Elisha, wewe baki hapa kwa sababu mimi nimetumwa niende Bethel. Anasema huko unaenda, tunaenda na wewe. Mimi naomba usijiuzuru. Sukuma mtu mwambie usijiuzuru kamwe.
I refuse to be intimidated. I refuse to be discouraged. I refuse to tone down. I refuse to go by the views of men. I refuse to go down. I refuse to agree with the voice of the masses. I refuse to agree with the voice of the people. I choose to obey the calling of God upon my life. Praise the name of the living God. Baki hapa Elisha, sibaki. Amen. Leo sijui ni wangapi. Na wale ambao wanaambia Elisha mambo haya sio walevi, ni manabii. Let me tell you, some of the people will discourage you. Sio kwamba hawajaokoka, wameokoka, lakini wito ni tofauti. Levels ni tofauti. Praise the name of the living God. Angalia mtu mwambie levels ni tofauti. Some of the people will try to bring you down. We will try to slow you down. Si kwamba ni wakora, ni watu waliookoka, lakini focus yako na yao ni vitu mbili tofauti. Ninakuombea Mungu usiku wa leo, hata ukutane na manabii wa kweli wanaokuambia usitumikie Mungu, waambie hapana, ninajua mahali ninaelekea, ninajua ninachokimbizana nacho, ninajua mahali ninaenda. Kuna wito ulio ndani yangu ambao lazima niukamilishe, kwa sababu baraka zangu ziko katika kumaliza safari salama. Paulo anasema ya kwamba sitapiga ngumi zangu kama mtu arushaye ngumi kwa hewa. Oh, ninajua mahali ninalenga, ninajua kuna malengo, kwa sababu waanzao mbio ni wengi, lakini atakayepewa taji ni yule peke yake atamaliza akiwa amekimbia kulingana na sheria zilizowekwa. Waanzao ni wengi, lakini wa kumaliza ni wachache. Kuanza sio shinda. Angalia mtu mwambie kuanza sio shinda. Kutuambia vile uliona Yesu miaka 20 iliyoisha is no problem. Tunataka kukuona leo, tuone vile utamalizia. Nilikuwa na mwanasiasa mmoja leo, tukakaa naye, anayegombea kiti kimoja hapa county. So tukakaa naye kwa ofisi tukapiga story, na akaniambia kitu ambacho nikasikia hii pengine tunastahili kushika hii kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namwambia fulani, naona kama amenyamaza sana. Akaniambia kuna kitu tunaitanga finishing power in politics. Praise the name of the living God. Mtu anapiga siasa za kwanza huko mumjue, anatulia. Haleluya. Lakini siku za mwisho anakuja na nguvu zote, kwa sababu inaitwa the finishing power. And I was saying, may God help us to have the finishing power. Ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu aliahidi vitafanyika December 2022. May you have the finishing power. May you have the power to press on. May you have the grace to stress on. May you have the grace to say, I am pressing on to the higher ground. Sitakata tamaa June, hata July I shall be revived. Hata August I shall be still powerful. Tukifika October I shall be flying. And by the end of the year, chochote Mungu aliahidi nitakuwa nimekipokea. Receive the finishing power. Receive the finishing grace. Receive the finishing power in the name of Jesus. Kataa kuvunjwa moyo. Kataa kuletwa chini. Receive the grace to march on in Jesus' name. Wakimbiao ni wengi, lakini wamalizao wakapewa taji ni wachache. Elisha akamwambia Elijah, sikuachi. Mpaka Elijah anamuuliza, what do you want from me? Elisha akamwambia, I want a double portion of your spirit. Mazia kayana. Why is he asking a double portion of the spirit? Ni kwa sababu Elisha amejiweka kiwango cha kuwa firstborn.
The Bible says in Deuteronomy ya kwamba mzaliwa wa kwanza atapewa double of the other sons. Huyu mtu anajiweka. Elijah hajamwambiwa ni firstborn, lakini ameangalia hawa manabii akaona kuna kasoro mahali, kuna gap inaachwa mahali, kuna mahali kutaachwa vacuum. Elisha akaamua hiyo vacuum nitaijaza. Praise the name of the living God. Mimi naomba Mungu akusaidie. Mahali kuna vacuum kwa nyumba yenu ukaijaze. Mahali kuna vacuum ya milionea, si unaweza kuijaza wewe? Mahali kuna vacuum ya mtumishi wa Mungu kwa hiyo familia, you can fill that gap in the name of Jesus. I say you can fill that gap in the name of Jesus. Kuna nafasi mahali iliyowachwa wazi ambayo unaweza kuijaza. Elisha akaona katika roho ya kwamba kuna nafasi, pengine kule kwenye mashule kulikuwa na maprefects ambao wanakaa wakisema, mimi kwa sababu ndio nimesimamia chuo cha Jericho, Elijah akiondoka mimi ndio nita take over. Hapana, nothing just happens. Biblia inasema since the days of John until now the kingdom suffers violence. Usitulie, ukitulia utakaa kama wengine, ukiketi utakaa kama wengine, usipoomba utakaa kama wengine. Mimi nimekataa kufanana na kila mmoja. Elisha akasema sitakaa kama wengine, sitangoja kupewa, nitakimbizana na kilicho changu. I will fight for what is mine. And I pray for you, receive the muscles to fight for what belongs to you. Hey, pokea nguvu ya kupigania kilicho chako, kwa sababu dunia hii haikupatii unachostahili kuwa nacho. Dunia inakupatia kile uko tayari kupigania. The world will never give you what you deserve. The world will give you what you are ready to fight for. I will fight for my position. I will fight for what belongs to me. I am ready for battle until I see the purposes of God accomplished over my life. May that grace rest upon your life. My sister, take on the mantle and fight what belongs to you. Fight for what is yours. Fill every gap everywhere. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jaza mapengo kwa huduma. Amen. Usingojee kusikia Mungu anasema thus says the Lord, I am here. Nimekuambia kutoka leo uwe usher. Ukiona kuna gap, jaza. Praise the name of the living God. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Usingojee kusikia malaika anakuambia thus says the Lord, kutoka leo wewe ndiye utakuwa intercessor. Hapana, jaza ile pengo iko mbele yako. Wherever there is a vacuum, fill it. Told people the other day, mimi hakuna huduma sijawahi fanya kanisani, sijui ni gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Because I don't believe in a vacuum. God can use donkeys. Mungu anaweza tumia punda ambazo hazijui chochote na zikaanza kuzungumza na zikaanza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Usingojee ya kwamba lazima upembelezwe, uwekelewe mikono. Kila pengo iliyo mbele yako, jaza hiyo pengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usingojee kuambiwa ya kwamba unajua you are the best in the world. Jaza hiyo pengo iko mbele yako. Elisha aliona katika roho, akaona hapa kunaenda kuachwa bila kiongozi. You remember the days of Joshua? Joshua aliishi na Musa. Joshua alifuata Musa. Musa akienda mlimani, Joshua anamfuata. Musa akienda kwa hema, Joshua anamfuata. Unfortunately, hakuna mtu alifuata Joshua. Are we together, church? Hakuna mtu aliambia Joshua, mahali unaenda nitaenda. Mungu alikuwa akiita Musa mlimani, Joshua anapanda anakaa hapo katikati ya mlima. In fact, Biblia inasema Mungu akitokea Musa kwa hema, Joshua alikuwa anaenda anaingia kwa hema.
Na Musa akiondoka kuzungumzia watu kile Mungu amesema, Joshua anabaki hapo kwa hema. Praise the name of the living God. Mimi naomba Mungu, may you live an extraordinary life in the mighty name of Jesus. Unfortunately, hakuna mtu alifuata Joshua. Ndio maana Joshua alipokufa, Israeli iliachwa bila kiongozi. Ikaanza kutawalwa na judges because nobody followed Joshua. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Elisha anamwambia Elijah, I want something from you and double portion of your spirit. Kuna kitu nataka kufanya Elijah zaidi ya kile ambacho umefanya. Nimeona Mungu akikutumia, nataka anitumie zaidi. My motive, Elijah, is that I want to see God glorified in Israel, double of what you have been able to do. Mimi nakuombea usiku wa leo, usikome kwa vitu vidogo vidogo, usikwame kwa vitu vidogo vidogo, usikwame kwa sababu ya kuitwa tu mtu uliyeokoka. Go for bigger things, go for greater things, go for wonderful things, go for a double portion of the Spirit. Usitosheke na vitu hakuna. Praise the name of the living God. Ukiamua kuwa tajiri, kuwa tajiri kabisa. Usitosheke na ploti mbili. Ukiamua kuomba, omba kabisa. Hey, hallelujah. Ukiamua kuimba, imba kabisa. Zile unajua na zile haujui, imba zote. Zile zina tune na zile hazina, imba zote. Zile ziko kwa keyboard na zile haziko, imba zote. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachoamua. Elisha alisema, kama Elijah nimekufuata, kama Elijah niko nyuma yako hapa, I'm going with you to the end. Nitafanya kile watu hawajawahi kufanya, nitapita ile mipaka iliyowahi kuwekewa wanadamu, nitavuka mipaka ambayo wengine walifika. Nikifika mahali walifika, ninasema huu ndio mwanzo wangu sasa. I now feel the grace to move on. Ninakuombea usiku wa leo, achana na vitu vidogo vidogo, angalia kule mbele mama, kuna maisha mazuri, kuna ushindi mkubwa kule mbele. Sema haleluya. Sikiza mhubiri mmoja juzi akihubiri, pastor mmoja wa Kingdom Seekers, na akasema ya kwamba yeye alikuwa mtu mbaya, na sijui kwa nini Mungu utafutanga wale watu wabaya. Akasema akiwa kijana alikuwa wrong number, watu wabaya. Mama yake akaamua huyu kijana ataokoka. Nilisikia hii ikanijenga sana. Haleluya. So mama alienda akachukua picha ya huyu kijana. Sasa ni pastor pale kwa Apostle Kimani. Akachukua picha ya huyu kijana. Alikuwa anaenda kila crusade amebeba picha ya kijana yake. Kasema hii nayo ni imani, sijaisikia kitu kama hii. Kila otako ikiitanwa mama anatokea. Kila crusade akienda ya watu kuokoka, mama ameokoka, anaongea kwa lugha usiku na mchana. Watu wanashindwa, huyu mama kwani anaokokanga kila siku? Kumbe mama yake aliishi amebeba picha ya kijana yake. Otako ikiitanwa anatokea, anasema vile ninavyotembea kwenda kwa hii otako, kijana yangu siku moja inayokuja atatembea hivi, aitikie otako na ataokoka. Anaenda amebeba picha ya kijana yake. Watu wakiitwa kuokoka yuko pale, wakiambiwa sema Bwana Yesu, anasema wewe kijana, Bwana Yesu ni wewe unasema hii. I tell you that man today is a pastor. I'm saying fanya vitu ambazo watu wengine hawafanyi. Go beyond the boundaries. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wamama wangapi watakubali kuitikianga kila otako? Utaogopa watu waseme ni wewe haujaokoka. Haleluya. Kila otako mama ako hapa amebeba picha ya kijana, anasema Bwana Yesu, anaangalia kijana yake ni yeye, anasema Bwana Yesu niokoe leo.
Anaweka picha kwa mfuko, anarudisha. Crusade ingine ikiitwa Otako, ako hapa. Anasema, Bwana Yesu, today that man is a pastor. I am praying for us. May we go beyond the limitations of people. Bila kuuliza watu wanasema namna gani. Chochote Mungu atakuongoza kufanya, fanya. Ile njia Mungu anakuongoza, enda. Fanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio lazima tufanye zile vitu wengine wamefanya. Sio lazima tufanye zile vitu ambazo watu wengine wamezoea. Praise the name of the living God. Nilipoanza kupanga caravan ya kuzunguka Nanyuki mzima estate zote, mtu ananiuliza, "Pastor, how will you make it?" Sio lazima nifanye kile watu wengine wamefanya. I can begin from somewhere. I can do something that has not been done again. I say we can do something ambayo haina historia mahali. We can start from somewhere. Praise the name of the living God. I pray for you tonight. May you break the limitations. May you break every limitation in your life. Elisha alikataa kuachwa mpaka wakavuka Jordan na Elijah akamwambia, sawa, kile umeuliza ni kigumu, lakini kama utaona nikichukuliwa, basi wewe utakuwa na kile ambacho umeuliza. Elisha akasema, kama ni kuona ukichukuliwa, I guarantee you nitakuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu anasema tumtafute tutampata, si tutafute yeye. Haleluya. Kama Mungu anasema niiteni nitaitika, si umuite hata ukipiga nduru. Ukiona asikii nduru, si ulie machozi. Ukiona haoni machozi yako, si uinue kichwa juu. Ukiona hajaona hiyo, si uinamishe kichwa chini kama Elijah. Whatever you can do for him to hear you, do it. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiona unamuomba pole pole na ni kama hasikii, piga nduru hapa. Zunguka huko ukisema uwi, mimi nahitaji msaada. Wacha watu wakuangalie kama sinema, lakini watakuja kusema kama hawa manabii walisema kweli roho ya Elijah imekaa juu ya huyu mtu. Mimi naomba ya kwamba maombi yako ikawe na matukio. Mimi naomba kujitolea kwako kukawe na matukio. Mimi naomba sadaka zako zikawe na matukio. Mimi naomba sacrifices zako zikawe na matukio. Ninaomba usiku wa leo ya kwamba hatutafanya vitu za bure. Tutafanya vitu ambavyo vitaleta matukio. Tutaomba maombi ambayo iko na matukio. Tutatoa sacrifice zetu ambazo ziko na matukio. Tutatembea jinsi ambavyo Mungu ataona hapa result ni lazima. I pray that the results of your prayers will be seen. I pray that the results of your prayer and fasting will be seen. I pray that the result of your service to God will be seen. Oh my Father, lift up your hands and tell the Lord, oh Mungu nisaidie ya kwamba niendelee mpaka mwisho, ili kwamba ninachokifanya kikawe na matokeo, utumishi wangu ukawe na matokeo, kile ambacho ninachofanya kikawe na matokeo, in the mighty name of Jesus Christ. Oh my Father and my God, ninaomba ya kwamba Jehova, sacrifice zetu zikawe na matukio, kile ambacho tumejitolea, tunapoombea jamii zetu, tunapoombea mji wetu, tunapoombea taifa letu, ninaomba ya kwamba tukawe na matokeo, kukawe na matukio katika jina la Yesu. Oh my God, our labor in the Lord will never be in vain. Our labor in the Lord, oh my God, will never be in vain. Naomba Bwana wa mabwana, wanaoniona siku ya leo wakawe ndio watashuhudia, wanaonijua leo Jehova wakaje kuwa mashahidi ya yale mambo makubwa unaenda kutenda. Wanaoniona siku ya leo Jehova ndio watakuwa mashahidi ya kile ambacho unaenda kutenda, in the mighty name of Jesus. Oh, wanaonisikia leo ndio watakuwa mashahidi in the mighty name of the Lord. Wanaonijua leo ndio watakuwa mashahidi Ya kile ambacho unaenda kutenda in the mighty name of Jesus. How I pray, my God, ya kwamba Jehova, wanaotujua leo ndio watakuwa mashahidi ya kwamba wewe ni Mungu uwezaye kutenda. Wanaotuona tukienda hospitali watatuona tukiwa tumepona, ndio watakuwa mashahidi. Wanaotuona siku ya leo tukiwa hatuna kazi, ndio watakuwa mashahidi tutakapokuwa na kazi kubwa. Wanaotuona leo tukiwa hatuna chochote, ndio watakuwa mashahidi tutakapokuwa wenye vitu. Oh, makabazaya, mwambie Jehova, according to a situation, I want to go far. Nataka kufanya zaidi ya kile watu wamezoea. Nataka kwenda mbali zaidi ya mahali watu wamezoea. Nataka kwenda zaidi ya mahali watu walikwama. Nataka kwenda zaidi ya mahali ndugu zangu walikwama. Oh, makabaganda. Oh, break those ranks, break those limitations, break those limitations in the mighty name of Jesus. May those limitations be broken. Kinachotuzuia kwenda mpaka mwisho, woga uvunjike. Oh my God, let every spirit of fear be broken in the name of Jesus. Let every spirit of intimidation be broken in Jesus' name. We refuse to be intimidated. We refuse to be stopped. Oh, makabagaya, here makontayama, in the name of Jesus, let that bondage be destroyed. Let that bondage be destroyed now in the name of Jesus. Madhabahu yote yaliyosema hautaendelea, mikutano yote iliyosema hautaendelea, nimeisambaratisha leo katika jina la Yesu. Walikaa waone kutakuwaje na Elisha, baadaye ndio walishuhudia ya kwamba roho wa Eliya yuko juu ya Elisha. Usiku wa leo washuhudie, wacha kila kizuizi kivunjike. Let every bondage, let every barrier be destroyed by fire in the name of Jesus. Rakapazakayanda, in the name of Jesus. Nakataa kukwama mahali wengine walikwama, nakataa kuzuiliwa mahali wengine walizuiliwa. Oh my God, oh my Father, oh my Redeemer, I refuse to be discouraged in the name of Jesus. I am pressing on in the name of Jesus. Every curse is broken. Every altar of the evil one is broken. I am going further. I am going further in ministry. I am going further in business. I am going further. Oh my God. Oh mashekentakayama. Nimekataa kutembea vya kawaida. Nimekataa kutembea vya kawaida. Nimekataa kuishi na ushuhuda wa jana. Nimekataa kuishi na ushuhuda wa miaka 10 iliyoisha. I refuse in the name of Jesus. Oh my God. Oh my Father, nilichoamua kufanya kitaendelea. Watoto wangu wataishi kwa nyumba ya Bwana. Kazi zangu zitafanikiwa. Huduma yangu inaenda kwa mataifa in the name of Jesus. Oh my Father, I shall sit with the kings. Nimekataa kujiuzuru. I am rising again. I am rising. I am rising. I am rising. I am rising in the name of Jesus. Zakoba shekentayama rakapa zekentayama yakabaganda bozekentayama yakabaganda boziakayanda. Elisha aliambiwa, kwani haujui ya kwamba Elijah anachukuliwa? Akawaambia, ninajua, lakini nyamazeni. Kuna watu siku ya leo unastahili kuambia nyamazeni. Kuna sauti leo zinazokuzungumzia, jiambie nyamazeni.
Ulisema nitafanikiwa, zinakuambia hautafanikiwa, ziambie nyamazeni. Ulisikia oh makabagaya, oh mazekentayama, ulisema utaenda kwa mataifa, wakasema wacha tuone hatafika wapi. Waambie nyamazeni. Ulisema biashara yako itafanikiwa, wakasema haitawezekana. Waambie nyamazeni, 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 nyamazeni. Sauti zote kinyume na sauti ya Jehova katika maisha yangu, nyamazeni katika jina la Yesu, nyamazeni katika jina la Yesu. Kila sauti ya mapepo, kila sauti ya shetani inayosema haitawezekana, nyamazeni in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh my God, I am going further. Ninavunja mipaka, ninavunja mipaka, ninavunja mipaka. In the name of Jesus, I separate myself from the ground. In the name of Jesus. Kila sauti ya uovu na inyamaze, kila sauti ya uovu na inyamaze in the name of Jesus. Oh my God, oh my God, let your spirit flow in this place tonight, Lord. Oh my Father, mtu aliye mdhaifu atiwe nguvu sasa. Mtu aliyesikia udhaifu apokee nguvu za kuendelea. Mtu aliyesikia amevunjika moyo, pokea nguvu za kuendelea. Mtu aliyezungumziwa maneno ya kumvunja moyo, ukasikia kama hautaweza kuendelea, pokea neema, pokea nguvu ya kuendelea, pokea uwezo wa kusonga mbele. Ulikuwa tayari kukata tamaa kwa maombi unayoomba, pokea nguvu ya kuendelea, pokea nguvu ya kuendelea. Umeomba ukaona kama hakuna mabadiliko, nasema pokea nguvu ya kuendelea, pokea nguvu ya kuendelea, pokea nguvu ya kuendelea in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wacha shetani ajue ya kwamba hautakata tamaa, wacha shetani ajue ya kwamba hautajiuzuru. Pokea nguvu ya kuendelea kwa huduma, pokea nguvu ya kuendelea in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Anataka I am pressing on in the name of Jesus. Baba, pokea neema. Mama, pokea nguvu, pokea nguvu ya kuendelea. Refuse to give up, refuse to give up, refuse to give up, refuse to give up in the name of Jesus. Oh my God, oh my Father, oh my God. Kuna ndoto utaota usiku wa leo, oh my God, za kuendelea. Kuna maono utaona ya kuendelea. Kuna sauti utasikia za kukuendelesha, za kukuambia it is not yet over, it is not yet over. I feel to speak to somebody tonight. It is not yet over. It is not yet over. He who called you is faithful. It is not yet over. He that chose you is faithful. It is not yet over. He that chose you is faithful. It is not yet over. Oh my God. Shakabaganda bozikantayama. It is not yet over. Don't you know that your master is being taken away? I know, shut up. I know, shut up. Kwani haujui mama yako hakuweza kufanikiwa? I know, shut up. Kwani haujui kwa familia yenu hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa? I know, shut up. Kwani haujui katika boma yenu hakuna aliyewahi kuishi vizuri? I know, shut up. Oh my God, I know, shut up. I know my Redeemer liveth. Nyosha hiyo mikono mbele zake Jehova. Oh my God, naachilia neema ya Bwana ya kwenda zaidi ya kawaida, ya kwenda zaidi ya Jordan, ya kwenda zaidi ya Bethel, ya kwenda zaidi ya Jericho. Naachilia neema ya Bwana ya kuvunja mipaka in the name of Jesus. Hakuna kujiuzuru, hakuna kujiuzuru, hakuna kujiuzuru, hakuna kujiuzuru, hakuna kujiuzuru. Hey, hakuna kujiuzuru in the name of Jesus. Makabaganda bozi antayama zakebazaya rakobashentayama. No giving up, no giving up. Haijalishi ni sauti gani unasikia, hakuna kujiuzuru. Haijalishi ni wangapi wanakuzungumzia, hakuna kujiuzuru, hakuna kujiuzuru. Press on, my sister, press on, my brother. He that promised you is faithful. I pray for a finishing grace. I pray for your reviving power. I pray that the grace of God will rest upon your life. Refuse to give up. Refuse to agree with the devil. Refuse to agree with the voice of hell. Refuse to agree with the neighbors. Refuse to agree with those who said you cannot make it. In the name of Jesus Christ. Father, we honor you. Father, we magnify your name. Father, we give you praise. Lift up those hands in the presence of God. Baba, ninakushukuru usiku wa leo. Oh God, uliambia Hezekia, because you have prayed, Sennacherib will not throw one arrow into this city. Na kwa sababu tumeomba usiku wa leo, as we go home, oh God, I release the grace for persistence, the grace to press on, the grace to overcome, the grace to go up to the end. In the mighty name of Jesus. Sauti zote za kutuvunja moyo na zinyamazishwe usiku wa leo. Sauti zote za kutuvunja moyo na zinyamaze usiku wa leo. Sauti zote za kutuambia haitawezekana na zinyamaze usiku wa leo. Sauti zote za kutuambia hakuna mahali tunaenda na zinyamaze usiku wa leo. Sauti zote za kutuonyesha ya kwamba haiwezekani na zinyamaze usiku wa leo. In the name of Jesus. Nimekutangazia maono yako yatatimia, maombi yako yatajibiwa. Nimekutangazia usiku wa leo ya kwamba maombi yako yatakapojibiwa zitakuwa ni taarifa za kupeanwa. Wengi watazungumza habari zako, wengi watatangaza habari zako. Wanaokuona ukihangaika watazungumza taarifa zako. Waliosema wacha tuone atakuwa namna gani wataeneza taarifa zako. Wanaokuona ukiwa kama haitawezekana ndio watashuhudia wakisema, nimeona kweli alichokiomba ndio hiki kimetendeka, alichokitafuta ndio hiki amepata, alichokitafuta ndio hiki kimepatikana. In the name of Jesus, lift up your voice and say, my Father, my Father. Sema kwa sauti, my Father, my Father, I have heard your voice. Tonight, I refuse to give up. I press on. I press on. Whatever you have called me to do, whatever you have called me to become, I shall become. It shall be possible. Maombi yangu, maombi yangu yatakuwa ni taarifa za kupeanwa na wengi. Maombi yangu ya leo yatakuwa ni matukio. Watu wataona majibu ya maombi yangu. Watu wataona majibu ya maombi yangu, na itakuwa ni taarifa. Watu watashuhudia kile unachokitenda katika maisha yangu. Katika jina la Yesu nimekiri na kuamini. Sema amen. Sema amina. Patie Yesu sadaka ya makofi. Hey, sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya.
Angalia mtu mwambie mambo yangu yatazungumzwa. Watu watasema kweli tulimuona akienda kanisani. Watu watasema hivi ndivyo Mungu awezavyo kufanya. Watu watasema hivi ndivyo Mungu awezavyo kufanya. Praise the name of the living God. May the answered prayer become news in Jesus' name. I say may your answered prayers become news in Jesus' name. Maombi yako yatakuwa ni matukio, yatakuwa ni taarifa za watu kuzungumza. Sema haleluya. Saa zetu zimepita.